Anang'ang'ana na dunia, na ni vizuri hata yeye watu wa Gatundu North wasikie venye anaongeaga. Dakika moja.
Your Eminence the Bishop, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, and all the protocols to be observed, na kanisa yote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Rais, katika mpango yako ya kufanya Kenya Singapore, Kiambu will be the headquarter of that Singapore, because jana wakati wa mashujaa wa Jamhuri ulituambia unatuletea expressway kutoka pale museum ifike Thika. Tumpigie makofi. Hii barabara ingine ya kutoka pale Mau Summit kwenda Rironi inaanza pa Kiambu. Na pia mwezi wa pili tunapata the dual carriage ya kutoka pale Kiambu Road mpaka Ndumberi. Si hiyo ni Singapore capital ya hapa? Na Mheshimiwa Rais, kelele ya chura isikufanye ukuje hapa Mount Kenya. Hawa watu wamekuhakikishia ya kwamba hizo watu wanasema milioni 7 zao haziko hapo. Kwa hivyo na hili kanisa angĩkorwo nĩ harĩ andũ mabatiĩ kũrũgama na William Ruto nĩ kanitha wa Independent. Nĩguo kana tiguo? Na ithuĩ mũtũranĩte nake karũgendo kega, nĩ mũkamũhe kura, nĩ mũkarũgama nake. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo dakika yangu moja, hawa watu wamenipatia mtihani kwa sababu nikisoma kila mahali nasema mimi ni rafiki wa rais na nasemanga nasimama na UDA. Hawa wanarika wa kanisa ya AIPCA wa kutoka Gatundu South na hapa North, na nimeshukuru mwanarika amesema walikuwa wameniambia kwa sababu wako na hiyo kongamano, wakifanya hiyo fellowship wasaidie wapate scholarship, na wanaanza next week. Kwa hivyo kwa kuweza kuwasukuma kwa hiyo budget utakuwa umewasaidia sana. Si hiyo wanarika kazi nimefanya, nimekibisha kwa rais. Ya mwisho, andũ aitũ, kuna mtu aliniambia na nimuĩ mũndũ wĩtagwo Njeru Thiga. Si mnajua Njeru Thiga? Si mnajua Njeru Thiga? Na tuo tũhũa twa rũci. Mheshimiwa Rais, huyo ni msanii wetu wa hapa Mount Kenya. Na wasanii walinituma nikuambie kwamba juzi ulitusaidia katika maombolezi ya msanii anaitwa Betty Bayo, na tulipokea shilingi milioni 5 ukasaidia familia. Huyo msanii saa hii ako katika critical condition, na jana tumelala kwa mtandao tukichanga, anataka emergency ya kupelekwa India, na wakaniambia nikuje nikuambie utushikirie ili aweze kupelekwa India apate matibabu. Bwana Yesu awabariki, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kura zenu 2027 nitakuwa seneta wa jimbo ya Kiambu. Mungu awabariki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Rais. Ni vizuri kukuza pia hao vijana venye umetushikilia, tunashikilia pia vijana hapa chini. Yangu yatakuwa machache Mheshimiwa Rais. Kogi ameongea mambo ya barabara, ameongea mambo ya Northern Bypass, na ndiyo maana sisi kama viongozi wa hapa Kiambu tumesema tutatembea na wewe mchana mchana, usiku tuko na wewe, mchana tuko na wewe. Unakumbuka kuna wakati wa Yesu mtu alikuwa anaitwa Nicodemus, alikuwa anaenda kutafuta Yesu usiku. Sasa sisi tumeamua kama viongozi hatutatembea usiku. Sisi tunasema tutam asubuhi, tunasema tutam saa 7.